What's poppin'? What's poppin'?
Moja kati ya big things popping right now kwenye mitandao mbalimbali ni video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa na Abdu Kiba wakiimba ngoma ya Sumu ya Ali Kiba na Marioo, just to show some love na moments fulani hivi kama hizo. Moment ilikuwaje mzee wangu Abdu Kiba? Na kuna stories nyingi sana ambazo zinaendelea, au sio, mitandaoni huko. Ilikuwaje? How was it? What's poppin'?
Moment ambayo mimi nimekutana nayo pale na kikubwa nilichoweza kuona, mchizi ana appreciate wimbo, ameupenda, that's why ameweza kushow love. Yeah, kwa hiyo na mimi nilipoona na show love na mimi nilijikuta niko pale pasipo kujua kwamba hapa niko wapi. Nilijikuta tu tunabora kwa sababu hivyo. Ni mshikaji mimi najuana naye huko amepata leo sio Diamond. Mimi namjua kipindi hicho Nasibu na mimi najulikana kama hicho ni Abdu. Mimi leo Abdu Kiba, yeye Diamond. Kwa hiyo tulikumbushana yale ambayo yalipita. That's why tukaweza kuball na kuwafani, tukacheza sumu, tukashow love, that's it. Mimi pale sikwenda nikijua kwamba kuna hilo tukio, nilienda kwa sababu nina mizigo ya mwanangu anatakiwa kusafiri baadaye, anaelekea Dubai, na mimi nilikuwa naye kiukweli kidimbwi, mizigo yake aliacha kwenye gari yangu. Aliacha kwenye gari yangu, mimi nikaachana naye nikijua kwamba ameondoka, tutaonana baadaye. Anipigia simu, mimi niko mazingira ya Magomeni, uko wapi? Niko Magomeni. Mimi nimeacha mizigo, inakuwaje? Nikamwambia baadaye utaikuta. Ananiambia baadaye nende mpigi. So kama nasafiri naomba niletee, uko wapi? Niko Mbezi. Uko Mbezi sehemu gani? Akaniletea mazingira ambayo yupo. Mimi nikageuza gari nikasogea mpaka sehemu ambayo yupo. Nilipofika pale nikamkuta yuko ndani, nikampigia location nilompigia, nimefika niko nje. Kaja kweli akanifuata, lakini nikakuta ndani kama kuna vibe hivi. Mimi niko after party naendelea kuenjoy. Kuna party ya nani? Akaniambia mimi niko na washikaji tu, mimi sijajua hiki ndio everything ambacho. Nikamwambia wewe sikiza, mimi nakuachia mizigo niondoke. Wewe sijui tunarudi yote huko kwa sababu wote tunaishi Tabata. Akajaribu kunishawishi, kuna hali ya kawaida ambayo mimi pia nilikuwa naona nikimwacha atajisikia vibaya, mimi nikaamini nikaamua kujoin naye. Ila kwenye kujoin naye nilipoingia ndani nilikutana na wasanii wenzangu kadhaa. Ambaye hapo namzungumzia Jux, namzungumzia Mbosso, namzungumzia Dimples, pia namzungumzia Gigimani na watu wengine ambao wanajulikana kwenye hali ya kawaida. So tulizungumza tukaendelea kuball. Kumbe katika hiyo situation bwana Nasibu alikuwepo pale pia, alikuwa anaenjoy. Mimi I don't know if end everything pale, nikaamua tu kufani kidogo, akatokea alipotokea nikaona Nasibu tumekutana. Kiukweli muda tulikopo, yani huko nyuma mimi na Nasibu tumeanza timu pamoja, yani tumeanza mguu moja mguu pili, na tulikuwa tumemilikiwa na meneja mmoja. Kwa hiyo alipokuja akaja tu kaniona kama mimi ni yule, na mimi nilipomuona nikamwona pia ni yule ambaye ni wa miaka ile ambao wote tulikuwa tunajitafuta. Kwa hiyo alipokuja akaja, yani kama vile ambavyo tulikuwa tupo long time, sivyo ambavyo yuko leo. Kwa hiyo akaniingia na mimi nikamuingia, tukawa tunacheka tunazinguana na nini na nini, ingawa tunajua watu kwa unaona ba musician ambavyo inaendelea, sio? Basi tukazinguana, tukafanya nini, tukafanya nini, tusogee kule kwenye party, tuendelee kuwa fun, tuendelee kufanya nini, tuendelee kufanya nini. Tunajua tena kwamba pale kulikuwa kuna watu na nini, hauwezi ukaonyesha picha tofauti kwa sababu wasanii tumekutana, basi acha tuonyeshe love. Tukasogea mazingira ya watu, tunasogea mazingira ya watu, ikawa inapigwa sumu, inapigwa sumu, ikabidi tu ball, tunafani, tu enjoy, tupati kama ilivyotakiwa kuwa. Baada ya muda, mimi sikutumia muda mrefu, nikamwambia wewe mwanangu, na hii muda unaotumia hapa kuingia mpaka kwa fani na sijajua kama yupo, tumekutana, tumezungumza machache, mengine ameendelea, imetosha. Mimi nadhani natakiwa kusign out. Nikamwomba ruhusa, akanikubalia pia, akaniambia karibu. Haya ni mazingira ambayo sometimes tunakupoge, tuna enjoy, tunafanya nini kizazi. Kwa hiyo tukaiachia kwenye hiyo hali, mimi nikaondoka zangu, nikamwacha yeye anaendelea na kazi.
What's poppin'? What's poppin'?